Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Karibu ndugu Muislamu katika halaka ya mwanzo ya halakati ambazo tutakuwa tukiangazia fawaid zinazopatikana katika mwisho wa vitabu, na leo ndio halaka ya mwanzo na tunaanza na kitabu hichi, kitabu kilichotungwa katika karne ya 5 na Sheikh Al-Allama Abul Hasan Al-Mawardi. Kitabu chenyewe ni Adabu Din wa Dunya. Ndugu Muislamu, mwanachuoni huyu alitunga kitabu hichi akazungumzia adabu zote ambazo Muislamu anapaswa kujipamba navyo katika maisha yake hii ya dunia, katika kadhaya za dini na dunia, ili haweze kuhakikisha sababu kuu aliloumbiwa yeye kama binadamu hapa duniani. Na Sheikh Al-Mawardi mwisho wa kitabu akataja faida muhimu. Faida yenyewe ilikuwa ni jinsi ya mtu kuwa ata benefit na adui wake. Na neno adui kama tujuavyo ni neno ambalo humtia mtu uoga akilisikia. Hakuna binadamu utamani kuwa na adui, bali kuwa na maadui. Lakini mtu akizingatia misemo yetu ya Kiswahili, adui mpende, ama misemo ya Kizungu, put your friends close ama and your enemies closer, anaona kwamba adui kuna vile ambaye amewekwa karibu katika baadhi ya sehemu hata kumshinda rafiki yako wa karibu. Na hii ni kutokana na fawaid ambazo zinapatikana kwa adui. Moja katika maulama wa Andalus, Abu Hayyan al-Gharnati, anataja mashairi ambapo ndani yake anataja faida mbili za maadui, bali anaenda extend ya kuombea maadui zake dua. Anasema iddati lahum fadlun alayya wa minnatun, anasema maadui zangu wana fadla kubwa juu yangu na ihsani. Fala adhhaba arrahmanu anni al-aadiya, basi Mwenyezi Mungu ya Rahman asiwaondoe maadui zangu. Kisha akataja sababu hizi mbili ambao ni benefit alipata yeye kwa maadui zake. Anasema hum bahathu an zallati fajtanabtuha, sema sababu la mwanzo ambao wanastahiki kushukuriwa na neema yao, na bali wanastahiki mpaka kutiliwa duani ya kwamba bahathu anni zallati fajtanabtuha, walitafuta makosa yangu wakamagnify, na kila walipokuwa wakipata makosa yangu mimi nilikuwa ujieka mbali na hizi weakness ambazo zilikuwa upatikana katika nafsi. Anasema sababu ya pili, fanafasuni faktasabtu almaaliya, anasema nao wakakompete na mimi katika hii maisha, mara unishinda na nikishindwa mimi ung'ang'ana kuwashinda mara hiyo nyingine, na hili likanipatia ikaniweka mimi katika spirit ya competition. Faktasabtu almaaliya, nikawa ni mwenye kufikia upeo kwa sababu ya hii spirit of competition. Na sababu hizi mbili zilimfanya Al-Mawardi, Al-Alama Al-Mawardi, katika mwisho wa kitabu yake atupatie fadhila kubwa, ambapo anasema hii nasahe na mawaidha ambayo nimekuandikia hii kwenye kitabu, kwa kitabu changu hichi hakitakufaa vizuri mpaka uwe wewe utaamiliana na nafsi yako kama vile wewe unaamiliana na adui wako. Anasema fahadhib ayu al-insanu nafsak biinkari uyubik, ewe binadamu basi itengeze nafsi yako kwa kuikanya aibu zako. Wanfaaha kanaf'ika liaduwik, na ikuwa ni mwenye kuinufaisha kama unavyomnufaisha adui wako. Hii ni faida ambayo mwisho Al-Mawardi anatupatia katika hichi kitabu chake. Tuinufaishe nafsi zetu kama tunavyonufaisha maadui. Tunufaishe nafsi zetu kwa kutafuta makosa yake madogo kisha tukayajiepusha nazo. Tunufaishe nafsi zetu kwa kuiweka katika the spirit of competition, kuitoa kwenye comfort zone, kuishinda nafsi yako katika nini, ikikuamrisha hili ovu lishinde, kwani binadamu ni maftur, ameumbiwa ya kwamba yeye hupenda ushindi. Kwa hivyo nafsi yako ikikuamrisha hili ovu, kuwa ni mwenye kung'ang'ana nazo na kulishinda, na utapata ladha ya ushindi ikiwa utashinda nafsi yake kwa hili lililokuamrisha ambayo halikuwa ni sawa. Kwa hivyo haya mambo mawili ambayo ni faida ya adui ndio mambo tunafaa tu implement sisi katika nafsi zetu, ya kwamba tujaribu kufanya taftishi ya nafsi zetu na kuiangalia na kuangalia makosa yake ili kuweza kuyarekebisha, na pia kuiondoa katika hali ya kuketi na tukaiweka katika spirit of competition ili tuweze kufikia al-maalia kama alivyosema Abu Hayyan al-Andalusi. Wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.